Na kukataa kwake kata kata, min atharin, ni katika dosari moja kubwa mno, fi qaumihi, katika watu wake. Yeye alikuwa ni gwiji kabisa, kwa hiyo kukataa kwake alikuwa ni dosari kubwa sana. Wajjaha Allahu nabiyahu, alimuelekeza Mwenyezi Mungu mtume wake, bitariqi iqabil walidi, kuachilia mbali kumtesa na kumuadhibu na kumpeleka kwenye maangamivu Alwalid, amwachilie mbali kabisa. Lianna Allaha, kwa sababu Allah yeye kafilun bihi, yeye ndo mwenye kumtosha kabisa. Yoyote anayefanya uhuni umemnasihi, mwachilie mbali Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenye kumtosha. Hata jioni mbabe, iko siku mwachilie mbali. Lianna Allaha kafilun bihi, Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kumtosha, wa qadirun alaihi, na yeye ndio mwenye kumuweza. Hakuna lokuwa mbabe kabisa. Anaweza mtu akatamba duniani kwa ajili ya kuwatesa wenzake kwa njia ya uchawi, lakini unakuja kushangaa ghafla ameondoka duniani. Ghafla kila mmoja anashangaa fulani ameondoka duniani, basi mpaka unastaajabu, unapata habari fulani katutoka sisi ghafla. Kauma dakika mbili tatu tu, kapelekwa hospitali, kashuka mwenyewe garini, anaingia kitandani, roho haipo kabisa. Kwa hivyo yoyote mwenye kufanya ujeuri mwachie. Allahu kafilun bihi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosha, wa qadirun alaihi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumweza, kuna mwingine. Mpaka wengine wanaeleza kwamba nyinyi tawatia mikwaju kwa sababu mmetuondolea sisi mtu mkubwa mtaani hapa, hatuna mwingine sasa hivi, tuende kwa nani? Lazima tutawatia adabu. Allahu huwa alladhi fa'ala dhalika, Mwenyezi Mungu ndo alofanya hivyo kwa sababu qadirun alayhi. Ujanja uko wapi mwanadamu? Ya man biduniyahu shaghal, ewe yule ambaye kwa dunia yake umeshughulika na unatamba kabisa mitaani. Alqabru sundukul amal, zinduka mja, kwa sababu kaburi ni sanduku lako la amali zako. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usije ukamuonea mtu ukamdhulumu ukamvunjia hata heshima yake kwa sababu unazo nguvu, una uwezo. Fadhulmu uqbahu yatika binadami, dhulma mwishowe inakujia majuto. Sakaratul mauti shakukumba sasa, unamwangalia fulani na fulani, mimi mmemdhulumu hapa sasa hivi nifanyeje? Huna la kufanya. Malaika wanakupiga kwenye uso wako na kwenye migongo yako, wenzako waliokuwepo pale wakikutamkia shahada, mambo ya hayaji, kila ukitafuta iko mbali, hawaoni mambo kwa hakika. Siri kubwa iliyopo pale. Basi kwa hivyo qadirun alaihi, Mwenyezi Mungu yeye ni muweza kila mwenye kufanya jeuri, achana naye. Iko siku wallahi atakuja kupambana na yule ambaye qadirun alaihi, muweza na muweza yeye. Wengine hujitapa kabisa kwa nguvu zao, husema unanijua mimi, wewe ni nani? Nitakukabasa mimi, nitakufanyaje mimi, utaniona mimi, utanijua mimi, wewe ni nani? Basi Allahu subhanahu jua kwamba kwenye mbingu kuna mwingine. Na wengine hujitapa kwamba wao wamemiliki kazi, nitakufukuza kazi. Jua arizqu minas samai, riziki iko mbinguni bana, wewe ni nani kwani? Iko siku na wewe Mwenyezi Mungu atakugeuzishia upepo. Kwa hivyo mambo yako hakika tutatakiwa tutahadhari sana nayo. Unapolinganiwa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, kubali mja, kubali kwa hakika, usiwe mbishi. Utakuja kula hasara, utakuja kuangamia pahala pabaya. Hata watu wasimame kukuswalia wewe, swala inakuwa haisaidii kitu kwa hakika. Na pengine hata Mwenyezi Mungu awaepushe kabisa kukuswalia wewe, atafutwe nani na nani wa kuweza kukuswalia wewe, watu wawili watatu tu. Wa kaifa la, na vipi Mwenyezi Mungu asimuweze mtu huyo? Waqad khalaqahu mujarradan, na Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenyewe alamuumba peke yake kabisa. Min almali, amemuumba Na mali yake kampa, walbanina, na akampa watoto. Amemuumba kabisa mtu mweupe, lakini Mwenyezi Mungu alipofika duniani akamkuza mja huyo, akamkuza binadamu huyo, akampa akili, akampa mawazo, fanya hivi, fanya hivi, akampa Mwenyezi Mungu mali. Alikuwa nalo kabisa, kamuumba mweupe, ametoka kwenye tumbo la mamake, hata kipande cha nguo anacho, mipango hata ya pesa hanayo, hajui kabisa. Ile kusema maji anafundishwa kwanza, sema mma, nataka mma. Kukojoa anafundishwa mtu, ukitaka kukojoa kusema, na atia mikwaju kabisa. Leo amekuwa jeuri kwa hakika. Vipi Mwenyezi Mungu asimpate mtu kama huyo, asimuweze? Na hali ya kuwa yeye ndo muumba mweupe kabisa na jambo, akampa mali, akampa watoto, thumma ja'ala akampa mali, thumma ja'ala lahu malan kathira, kisha Mwenyezi Mungu akamjalia mali hiyo kuwa ni nyingi sana. Wa banina hadirin, na watoto wakawa wapo kabisa, mali anazo, nyumba anazo, watoto wapo, burudani gani nyingine ya dunia? Wa huwa minhum, na yeye huwa minhum, yeye mtu huyo Mwenyezi Mungu huwa minhum, yeye huyo mwenye watoto, kwa watoto hao, fi unusin wa izzatin, anapowatupia macho bwana mtu anatulia sana kwa watoto wake anapowaona, hasa wakiwa hawaumi. Hapo binadamu kwa hakika unammaliza, na hasa iwe mambo yamekuwa, vitoto vimekuja sura yake, hapo mtu anaringa kwa hakika. Wa izzatin, na anajivuna kuona watu wote kuku. Akiona wenzake wana watoto wagonjwa anawasema kabisa na kuwatukana, hawajui kulea wale, hawana lishe wale, hawana mipango ya kutunza watoto wale. Ndio maana ukiona watoto wamekuwa vile. Wa izzatin, unaona mtu anajitukuza kabisa kama amefanya yeye. Wamahadan lahu fil hayati tamhida, na Mwenyezi Mungu akamwandalia maisha mazuri. Wayassaraha lahu, na akawepesisha kabisa maisha hayo, taisiran, muwepesishaji kwa hakika mkubwa. Thumma ba'da dhalika, ikisha baada ya hayo yote, yuridu, anataka mtu huyo, an yuzidahu Allahu tharaan wa walada, Mwenyezi Mungu amzidishie nyingi zaidi na watoto wengi zaidi. Wajahan, na cheo alichokuwa nacho anatapa mitaani, anaona bado hajakuwa gwiji, awe mkubwa zaidi. Kalla, hapana kabisa. Huwa hadha huwa alladhi haraba ad-da'wa, hawezi kupewa kabisa mtu huyu kuzidishiwa kwa sababu yeye anapinga ulingano. Waanada, na anafanya inadi kabisa. Wasayukallifuhu Allahu, na Mwenyezi Mungu atakuja kumlazimisha bimuharabati da'wati, atambebesha kwa kule kupinga kwake mtu da'wa, kupinga maneno ya mtume wake, kupinga ulingano, atabebeshwa mtu mashaqata min aladhabi, mashaka makubwa ya adhabu na matatizo makubwa. La yastati'u tahammulaha, hawezi mtu kustahimili mashaka hayo. Tayib, baada ya hizo tunaingia nyingine. Innahu fakkara, hakika Alwalid baada ya kuyasikia maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala, maneno aliyolinganiwa, alifikiri sana. Waqaddara, na akapima kwamba haya maneno si maneno ya kawaida, akapata alama fulani ya uongofu. Faqutila kaifa qaddara, lakini baada ya kwenda kwa jamaa zake wakaonekana kwamba mnyonge ameisikiliza Qur'ani al-Karim, na Qur'ani kawaida inamlainisha mtu moyo wake kupenda asipende, imemvuruga kabisa moyo wake, ameenda yumaji afai. Ilibidi aulizwe, bwana mkubwa, una nini? Mbona hivyo?
Leo bwana nimekwenda kwa Muhammadi, nimesikia maneno yake, kwa hakika nimehisi niko vingine kabisa. Kaona lo, unapumbazwa wewe kwenda kote, mtu mzima mwenye kutegemewa hapa mtaani, unakuja kubabaishwa na maneno ya Muhammadi. Mawazo yale yakamuingia, akaona upumbavu gani huu? Fakutila, ilibidi angamizwe. Kaifa qaddara, kwa vipi sasa ndo amepima maneno yale, kulinganisha maneno ya huyu na maneno ya huyu, akayaona maneno ya potevu yako sawa. Thumma nadhara, ikisha akatupa mtazamo akaangalia. Thumma abasa, ikisha akakunja uso. Wabasara, na akaukunja zaidi. Thumma adbara, ikisha akayapa mgongo maneno hayo. Wastakbara, na akajivuna. Faqala, mwisho wa habari akasema, in hadha illa sihrun yu'thar. Lo, hayakuwa haya alonambia Muhammad isipokuwa ni uchawi alorithi kwa jamaa zake. In hadha, hayakuwa anayosema Muhammadi illa qaulul bashar, isipokuwa ni maneno ya kiume tu. Sauslihi saqar, baada ya kupata mawazo Mwenyezi Mungu ashamiminia alama fulani ya uongofu, anaenda kuwasikiliza wapotevu, akamwandalia moto wa Jahannam. Akasema sauslihi saqar, nitamtumbukiza kwa mwenye moto wa saqar. Wama adraka, na kipi kitakachokujulisha ukajua ma saqar, ni nini hasa saqar. La tubiqi, moto huu adhabu zake una sifa ya kuwa haubakishi pahala popote, wala tadhar, wala haumachi yote kabisa. Lawahatun lilbashari, unabagua kabisa, unabambua nguo, ngozi yote nzima kabisa, unayoendelea mbali. Alaiha 19, kwenye moto huo kuna malaika waliokabidhiwa malaika 19. Silatu hadhihi alaya bima qablaha, kiunganishi ya aya hizi kwa zile ambazo zimetangulia. Annahu lamma dhakara ni'mahu ala alwalidi, wakati Mwenyezi Mungu alipotaja neema zake kwa Walid bin Mughira, bayyana Allahu subhanahu, alibainisha Mwenyezi Mungu alotukuka, kaifiyata inadi alwalidi, namna ya kupinga kwake Walid, wa muaradatihi, na kujitokeza kwake na kujionyesha kwake, wa takdhibihi, na kupinga kwake, lilqurani alkarim, kwa Qurani tukufu iliyotukuzwa na Allahu, wa qawlihi anhu, na tamko lake kusema kwenye Qurani hiyo, innahu sihrun, kwamba huo ni uchawi. Sababu ya kuteremka ya hizi, anna alwalid ibn al-Mughirati, Walid bin Mughira huyu, samia Rasulullahi, alimsikia mjumbe Mwenyezi Mungu siku moja, wa huwa yaqra'u qawlahu ta'ala, na yeye mjumbe Mwenyezi Mungu analisoma tamko la Mwenyezi Mungu aliyotukuka, Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, huwa ni uteremsho wa kitabu ambao unatoka kwa Allahu mwenye nguvu halafu mtambuzi mjuzi. Ghafiri dhambi, yeye Mwenyezi Mungu kawaida ni mwenye kusamehe makosa ya mtu ambaye anakubali kusamehewa. Waqabili taubi, na halafu Mwenyezi Mungu anao sifa ya kukubali toba ya mtu wakati atatoka kwenye makosa. Shadidi liqabi, lakini adhabu zake hazisemeki, ni mkali wa kuadhibu. Dhitauli la ilaha illa huwa, hakuna muabudiwa mwingine isipokuwa ni yeye. Ilaihi almasir. Aliposikia maneno haya kwa hakika, falamma adhanna an-nabiyya, alipoelewa mtume listimaihi, kusikiliza kwake, aada alqiraata, ilibidi Muhammad arejee tena kisoma. Alipojua kwamba yupo mtu anamsikiliza, ilibidi arejee. Fantalaqa alwalidu, lo Walid pale akaondoka, hatta ata majlisa qaumihi Bani Makhzum, mpaka akenda kwenye kikao cha jamaa zake Bani Makhzum. Wa faqala, alipofika kwenye kikao akaambia, jamani, Wallahi sami'tu min Muhammadi, mimi kwa hakika nimesikia na wapia, nimesikia kwa Muhammadi anifan, hivi karibuni, hivi mnavyoniona natoka kwa Muhammadi, mmesikia karibuni, kalaman, maneno, ma huwa min kalami linsi, maneno niliyoyasikia kwa Muhammadi si maneno ya binadamu, wala min kalami ljinni, wala maneno niliyosikia kwa Muhammad si maneno ya jini, hawezi kutamka vile. Wa inna lahu la halawa, na kwa hakika maneno niliyosikia kwa Muhammad ni maneno kwa hakika ndani yake mna utamu mno. Wa inna alaihi la talawa, na kwa hakika maneno niliyosikia kwa Muhammadi ni marefu mno. Wa inna a'lahu, na kwa hakika maneno hayo kwa hakika ni ya juu. La muthmirun, kwa hakika ni maneno ambao kila siku unapoyasoma na ukiyasikiliza yanaleta matunda. Wa inna asfalahu la mughdiqu, na kwa hakika wa chini katika maneno hayo, huyo mtu kwa hakika ataangamia, atakuwa vibaya. Wa innahu ya'lu wala yu'la, na maneno hayo kwa hakika ni yenye kukaliwa juu na wala ni yenye kukaa juu wala hatokaliwa juu. Thumma nsarafa ila manzilihi, kisha akaondoka akaenda zake nyumbani. Faqalat Quraishun, Makureshi walipomuona kabadilika baada ya kuondoka pale akaenda zake nyumbani, wakamuona sio hali ya kawaida, wakasema Makureshi, sabaa wallahi alwalida, huyu bwana kwa hakika ashatoka kwenye mila yetu, ashabatiza huyu bwana kwa hakika, tunavyomuona huyu bwana kwa hakika ashakuwa tunaye tena. Wallahi la tusabba anna quraishu kulluhum, na kwa namna hii Makureshi wote hawa watamalizwa, kwa sababu mtu mzima tayari amekwisha kumalizwa. Watu wazima washabadilika kwa maneno ya Muhammadi, atabakia nani sasa hivi? Na huyu ndo mtu mzima tulomtegemea wa mtaa, tukifikwa na jambo tumfuke yeye, rai zote tunampelekea yeye, yeye ndo mwenye cheo. Halafu anakuja kutambia sijui amesikia maneno kwa Muhammadi yako kadhaa kadhaa kadhaa, tutafanyaje sisi? Wa kana yuqalu lilwalidi, na huyu bwana kwa hakika palikuwa panasemwa huyu bwana kwa cheo chake alichokuwa nacho, raihanatu Quraish, ni manukato mazuri ya Makureshi huyu bwana kwa hakika. Wa inna asfalahu la mughdiqun, kwa hakika maneno hayo yale ambayo mepesi au madogo, kwa hakika yana maana kubwa mno, ni mengi haisabiki. Baada ya Makureshi kusema kwamba sisi hatuna la kufanya kwa sababu mwenzetu washakuwa vingine na harufu yetu njema kwa hakika ishabadilika. Faqala lahum Abu Jahalin, Abu Jahal akawaambia, ana akfikumuhu, mimi nitatosheleza huyu bwana, nitaenda kukaa naye, nitaenda kuzungumza naye. Fantalaqa faqa'ada ila jambi alwalidi hazinan, akaondoka huyu bwana akajitia na mawazo mengi, mwenye huzuni kubwa kabisa kwa huyu upande wa Walid. Akaenda akakaa pembeni naye, akakaa chamba naye akiwa na huzuni kubwa kabisa. Faqala lahu alwalidu, Walid ambaye ameyasikiliza maneno kwa Muhammad akamwambia, mali araka azinan yabna akhi, mbona nakuona mtoto kakaangu una huzuni kubwa? Qala Abu Jahl akasema, wama yamnauni, na kipi kinachonizuia mimi Allah ahzana, nisihuzunike kwa vipi hasa? Wa hadhihi quraishun, na hawa makureshi kwa hakika, yajmauna laka nafaqa, wamekukusanyia wewe zawadi. Yuinunaka, watakusaidia wewe, ala kibari sinni, kutokana na sasa hivi ushakuwa mtu mzima, vipi nsihuzunike? Wayazamuna, na wadai ya kwamba annaka zanaita kalama Muhammadin, umeyapima maneno ya Muhammadi. Wa annaka tadkhulu ala ibni abi, Kashbatin, nayo kwamba unaingia kwenye nyumba ya Ibn Abi Kashba wa Ibn Abi Quhafa, litanala min fadli ta'amihim, ili upate kupata mabaki. Wao wanasema kwamba unaingia kwenye nyumba ya Ibn Abi Kashba na Abi Quhafa, yani wewe ili upate kile chakula kinachobakia min ta'amihim, katika chakula chao. Faghadiba alwalidu, baada ya kuambiwa kwamba wewe unakula chakula ambacho kinabakia, manake unaenda kuomba kile chakula ambacho kimebakia kwa mabwana, akakasirika sana. Faqala waqala, na akasema, alam ta'lam quraishun, hivi hajatambua makureshi, anni min aktharihim malan wa walada, kwamba mimi na mali nyingi zaidi kuliko wao na watoto. Wa hal shabi'a Muhammadan wa ashabuhu, na hivyo wameshiba Muhammad masahaba wake, min at-ta'ami, na kutokana na chakula. Fayakuna lahum fadlu, wao wakawa na chakula cha kubakisha tena. Mimi nimfuate Muhammad nende kapemejee maneno yake chakula chake, ni kweli mambo haya? Lini waliposhiba masahaba wa mtume na mtume mwenyewe? Thumma qama ma Abi Jahl, kisha hapo akaondoka na Abi Jahl, hatta ata majlisa qaumihi faqala lahum, mpaka akaenda katika kikao chao akawaambia, tazamuna anna Muhammadan majnunu, mnadhani nyie Muhammad kwamba yeye ni mwendawazimu. Fahal raaitumuhu, je, suala ninalowauliza si kwamba mmekwenda mmebadilika ovyo ovyo, hapana, kuna mambo makubwa kule, nyie mnamfikiri Muhammad kwamba ni majnun. Fahal raaitumuhu, je, mmemuona yeye siku moja yahtaniqu qattu, anaingia wenda wazimu, anakumbana na wenda wazimu hata siku moja? Faqalu allahumma la, wakasema hapana kabisa. Akawambia tena, tazamuna annahu kahinun, munadhani kwamba Muhammad yeye ni kohani. Fahal raaitumuhu qattun takahana, angalau mmewahi kumuona siku moja anafanya ukohani yeye, amejifundisha kazi hiyo. Faqalu allahumma la, wakasema hapana kabisa, sisi hatujapatapo kumgundua na dosari hiyo. Qala tazamuna annahu sha'irun, akaambia tena, mnadhani kwamba Muhammad yeye ni mtunga mashairi. Fahal raaitumuhu, hivi mmemuona yeye yantiku shi'ra qattu, mmemuona siku moja angalau anatamka mashairi? Qalu allahumma la, wakasema hapana. Qala lahum, akamwambia tena, tazamuna annahu kadhibun, mnadhani na mnadai kwamba Muhammad yeye ni muongo. Fahal jarabtahum alayhi, je, siku moja mmewahi kumjaribu yeye Muhammadi shay'an min alkadhibi, na kitu chochote cha uongo mshakuweza kumgundua hivyo? Qalu la, wakasema hapana kabisa. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na mtume yeye wakati huo alikuwa anaitwa al-aminu qabla an-nubuwa, alikuwa ni mwaminifu kabla kupewa utume. Min sidqihi, kutokana na ukweli wake alionao, wa amanatihi, na amana yake. Faqalat Quraishu lilwalidi fama huwa, Makureshi ilibidi wamwambie sasa Muhammad huyu ni vipi, kwa sababu tuelekeze. Fafakkara waqala, akafikiri bwana Walidi anasubiri wa jawabu, akasema ma huwa illa sahirun, hakuwa Muhammad bwana huyu isipokuwa ni mchawi. Ndio maana Allahu subhanahu wa ta'ala akasema, akamrekodi ubana kauli yake kwamba faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qaulul bashar. Kwa hiyo akaona bana huyu hakuna pala pengine pa kukimbilia ila nimwambie mchawi, kwa sababu maneno yawezekana mtu akafanya uchawi wake akaja akazungumza na wewe, kama una kitu mfukoni umetia mfukoni kitita cha pesa kitakutoka bila kuwa na habari. Ashaondoka, unakuja kujigusa kwenye mifuko yako, una lako jambo. Nani uliokutana naye? Kuna bwana mmoja walikuwa wako katika safarini kwenye kituo cha mabasi, Mmoja alikuwa na vijilaki vitatu ametia navyo mfukoni, ana wasiwasi visije vikachukuliwa. Ghafla anakuja kuguswa na mtu mmoja, anamwambia bwana, sikiliza, mimi sina shida na pesa zako, wewe hapo ulipo sasa hivi una 300,000, na anazo kweli. Wewe 300,000 hizo mimi hazisaidii. Sasa kuna bwana yule kule mbele yako, unamuona yule? Akamwambia ndio. Basi yule ndo mwenye pesa nyingi, yule ndo na shida naye mimi. Watu wanatumia kiini macho kwa hakika kwa ajili ya kuwaibia watu. Watu wanatumia chuma letu. Kwa hivyo hakuna lingine la kumwambia Muhammad isipokuwa niseme mchawi, kwa sababu unaweza kuingia akilini. Ama raaitumuhu yufarriqu baina arrajuli wa ahlihi, kwani nyinyi hamjamuona kwamba Muhammad anatenganisha kati ya mtu na jamaa zake, wa waladihi, na familia yake. Wama alladhi yaquluhu illa sihrun, mnadhani kipi chengine anachokisema Muhammad? Hakuna isipokuwa ni uchawi. Yuthiru an Musailamata, ameurithi uchawi huo kutoka kwa Musailama, wa ahli Babil, na kutoka kwa ahli Babil ameurithi uchawi huko. Insha Allah tufikeni hapa kutokana na muda, tutakuja kuendelea inshallah darsa inayofuata. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.